Komba.
Kwa hiyo kuna agano linalofanya kazi na watu wa Mungu. Tuseme wote agano. Kuna agano ambalo Kristo amekufa kulirejeza katika maisha ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni zaidi ya kusamehewa dhambi, ni zaidi ya kuponywa magonjwa. Kuna kitu kinaitwa agano la Ibrahim la kumiliki nchi na mali zake ili tustawi. Kifo cha Yesu kimeturudishia ustawi. Soma ubao ni 1, 2, 3, Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Andika kwanza ndio tusome. Hii nataka ikae kwenye daftari yako. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Si wengi mnaujua huu mstari kwamba uko kwenye Biblia. Nataka ujue upo sasa. Haleluya. Kwa sauti zenye uhai na ushindi, 1, 2, 3. Yesu Kristo alikuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili ninyi muwe matajiri kupitia umaskini wake. Kwa hiyo gharama aliyoingia msalabani Kristo ni ili mimi na wewe pia tuvue umaskini, tuvae utajiri. Maana huo unahitajika kwenye ustawi na ustawi unahitajika kwenye ibada. Nimekwambia kuna direct relationship kati ya uchumi na ibada. Huu mtindo wa kuimba chukua vyote niachie Yesu, mwisho wiki hii katika jina la Yesu. Alikufa ili umiliki vyote. Cameraman njoo bana. Kule darasani kuna topic inaitwa seti. Haya, mliokimbia hesabu darasani ndio imerudi kanisani. Kule darasani wanasema hivi, niangalie. Wanasema hivi, kama A ni sawasawa na B na B ni sawasawa na C, basi A na C ni sawa pia. Jamani, hiyo hesabu ngumu. Kumbe hesabu rahisi tu, ni issue ya mwalimu. Kama A ni sawasawa na B na B ni sawasawa na C, basi A na C ni sawa. Tuchukulie A ni dhambi, tuchukulie B ni magonjwa, tuchukulie C ni umaskini. Kama damu ya Yesu iliondoa dhambi, ndiyo damu ya Yesu iliondoa magonjwa, afu ndiyo damu hiyo hiyo iliondoa umaskini. Basi umaskini na dhambi ni sawa. Nani amekwambia umaskini ni utakatifu? Yesu alisema heri maskini wa roho, si wa mwili. Rohoni ndio unatakiwa uendelee kuwa muhitaji. Alikufa utoke kwenye dhambi. Alikufa utoke kwenye magonjwa. Na alikufa pia utoke kwenye umaskini. Aliumia kifo cha aibu cha mbwa koko ili ujenge nyumba nzuri, sio ufie nyumba ya kupanga. Na nimekuwekea mistari yake. Waefeso sura ya kwanza anasema mstari wa 7, katika damu yake tunao ukombozi. Damu ya Yesu ikomboe maisha yako, uishi maisha matakatifu. Damu ya Yesu ikutoe kwenye magonjwa, na damu ya Yesu ikutoe.